Wewe kwa sababu ya mwanamke huyu uliyemtwaa, maana ni mke wa mtu. Bwana Yesu asifiwe. Tazama hapa, shika ile eneo nani? Gerari. Eneo gani? Gerari. Sehemu Gerari, Abraham anafika anamkana mke wake kwamba huyu ni nani? Ni ndugu yangu. Sasa angalia kile kitu yeye hakutubia, akakiacha kama kilivyo. Abimeleki alipofahamu kwamba ni mke wake, akamwambia wewe chukua mke wako ondoka. Akaondoka naye, hakutubia ile dhambi. Sasa angalia ilivyotunga. Fungua Mwanzo 26. Angalia kitu ambacho kilivyotungwa sasa. Mwanzo 26 mstari wa 6. Akamwambia Isaka akakaa. Isaka ni mwana nani? Wa Ibrahim, sawa. Isaka akakaa katika Gerari. Akakaa katika nini? Sema ambapo nini? Baba yake fanya. Tupo pamoja. Nikwambia upigie mstari hapo. Akakaa katika nini? Gerari, sema ambapo baba yake fanya. Alimkana mke wake. Bwana Yesu asifiwe. Watu, mstari wa 7. Watu wa mahali hapo wakamuuliza habari za mkewe, akasema ni ndugu yangu. Halo. Halo. Kuna sehemu ambapo ukifika, kwa kuwa ile dhambi ilishakomaa mahali pale, ule uovu ushakomaa mahali pale, inakusumbua na wewe. Halo. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukashangaa huku kote umefanikiwa vizuri, lakini ikifika miezi fulani unafilisika. Hakuna hela inaingia. Watu sasa mwezi wa kwanza mgumu. Ambia hakuna, lakini hamna sehemu mwezi wa kwanza ambapo nakusanya pesa kama mwezi wa kwanza. Haleluya. Haleluya. Wewe mwenyewe umejengea mwezi wa kwanza, ule uovu umetendeka pale. Mwezi wa kwanza mgumu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na inakuwa hivyo hivyo. Sio kwamba ni wewe. Kuna uovu ambao ulitendeka mwezi wa kwanza na kufanya mwezi wa kwanza kuwa ukame. Kwa kuwa umeshindwa kung'amua na mwenyewe unapitia kwenye ukame huo huo. Haleluya. Kosa kuingia. Niendelee. Okay. Uovu inabeba na ghadhabu ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anapopiga haijalishi kwamba umeokoka. Kwa kuwa upo ndani ya ile generation kwa Kiswahili. Vizazi. Uko ndani ya ile vizazi vinakukuta na wewe. Halo? Bwana Yesu asifiwe. Kama watu wa kwenu walikuwa watu wa kukataliwa, na wewe mwenyewe unashangaa unakatia. Kama watu wa kwenu walikuwa kuto kufanikiwa, lile pigo lile lile linakuja kukuta na wewe. Unakuwa mtu wa kukata nani? Kuto kufanikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Nilisikiza habari ya mtu mmoja, mtu mkubwa sana hapa nchini. Mtu mkubwa sana hapa nchini. Kwamba kwao mama yake ndo amejitahidi amefika darasa la 7. Yeye akatumia njia fulani kufanikiwa hadi afike chuo na akaingia kwenye nchi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Akafanikiwa kufika kwenye ngazi fulani. Sasa hivi imekuja kwa kuwa alitumia njia ambayo sio halali. Ile roho ya vizazi vya kwao, ile roho ya vizazi vya kwao, yule Mungu wa kwao anasimama kumzuia. Bwana Yesu asifiwe. Sifa moja yako ya madhabahu inakujaga wakati umefanikiwa. Hauji wakati unatafuta mafanikio, wakati tayari umefanikiwa. Halo. Bwana Yesu asifiwe. Ayubu alikuwa tayari ashafanikiwa, lakini akaja kupigwa, anakuja kung'amua kwamba mwanamke, hakuna alizoniona mwanamke akawa na. Bwana Yesu asifiwe. Naomba kama wewe sio mtu ambaye unahusika na kamera, usinipige kamera.
Labda unirekodi. Bwana apewe sifa. Unahusika na kamera? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Fungua kitabu cha Yeremia 30. Hizo dakika 7 zijaisha jamani. Sasa mbona niambie? Haleluya. Yeremia sura 30. Ndio maana unashangaa. Mtu ameanza huduma miaka na miaka, hafanikiwi. Mwenzake anaanza anatoboa hapo hapo haraka haraka. Unaanza kumuita mwenzako nini? Frimaso. Sio kwamba ni frimaso. Kashashinda vizazi vya kwao.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wewe umeshikiliwa ndani ya vizazi vya kwenu. Okay, nitaendelea mbele. Kuna uovu wa eneo. Uovu wa eneo unapo ukikushika, huwezi kutoboa. Utaona mbele. Nitakufundisha aina kuu mbili za uovu. Kuna uovu wa eneo wa nchi. Bwana Yesu asifiwe. Ukishindwa kudhibiti ule uovu wa pale, huwezi kutoboa. Wewe kwenu hakuna ambaye alikuwa mchungaji, wewe unakuja kuwa mchungaji. Unashindwa kushughulikia vizazi vya kwenu. Unafungua huduma, unashangaa haipenyi, kisa unafunga na kuomba, unaanza kumuita mwenzako ule ni frimaso. Sio ni frimaso. Yeye kajua mapema kung'amua kwamba lazima nishinde vizazi vya kwetu. Haleluya. Amen. Wewe sijui kama unajua ushuhuda wa mtumishi hapa. Mimi na hadi CD yake alipotoka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ukiweza kudhibitiwa katika vizazi vya kwenu, utaita wengi frimaso. Haleluya. Utaita wengi wachawi. Yule anatumia nguvu za giza kufanikiwa. Sio anatumia nguvu za giza, kaweza.
Amen.
Haleluya. Ukiweza kushinda hiyo nguvu ya uovu, unaishi katika kusudi halali la Mungu. Watu wengi sana.